Muqawimatul haya. Muqawimatul haya maana ni vitu vinavyokifanya kitu kingine kiwe hai. Sisi wanadamu uhai wetu ili uwe uhai una mukawimati zake nyingi sana, lakini zilizo muhimu zaidi ni vitu viwili: maji mwilini na damu mwilini. Damu ikiwemo maji hamna tatizo, maji yakiwemo damu hamna tatizo. Ile roho ambayo Mungu anaiweka kwenye kiwiliwili na kiwiliwili kinakuwa hai, inakuwa haikai. Na ndio maana mwanadamu humu tumboni ili atiwe roho inabidi afikie miezi 4, umri wake humo tumboni miezi, alafu ndo atatiwa roho. Maana yake baada ya miezi 4 ndani ya huo mwili tumboni humo una maji, una na damu, alafu inakuja roho inakaa. Kwa hiyo hapo muqawimatul haya ad-damu wal ma, na hiyo ndiyo sunna fil kaun, yani ndio njia pekee katika uhai wa kila kitu. Ndio hivyo hivyo, lazima kuwe na muqawimatul haya. Hata kwa wataalamu wa uchumi, ule uchumi ili uwe hai una mukawimati zake. Kuna vitu viwepo ndio uchumi utakuwa uchumi uko hai. Vikiondoka hivyo na uchumi unanharu, unaporomoka. Kila kitu. Almuhimu kwetu ni dini. Dini ili iwe hai. Kingine katika muhimu kwetu ni utu. Ili uwepo utu, uwe hai utu, kuna kitu kinaitwa maadili. Yaani dini ikiwa hakuna maadili, dini inakufa. Inakufa, wala hakuna ujanja. Dini kama hakuna maadili, dini inakufa. Utu kama hakuna maadili, utu unakufa. Yaani mtu akiwa hana akhlaq, sura yake unamwona ana pua na mdomo, anasema na hivi na hivi, lakini akhlaq zimenhar, utu wake unaondoka. Hata ukiambia sema yule naye mtu yule bwana, sio yule naye mtu, maana nini? Miguu anayo, mikono anayo na kila kitu, lakini kwa sababu ile ya hana maadili. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kututadabahisha tujue kwamba tuna kitu kina muqawimat alhaya lahu, nacho si kingine al-akhlaq. Ndio maana Mtume akasema ad-dinu husnul khuluq, ad-din husnul khuluq. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uhai wa utume wake, ule utume ule una muqawimat alhaya lirisala, ule uhai wa ule utume wake ni maadili. Ndio maana Mungu akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko kwenye juu ya maadili makubwa sana. Manake muqawimat alhaya ya utume wa Mtume Muhammad ni adhim.
Haulingani na mtume mwingine yoyote. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa msingi huo tuna vitoto vyetu, tuna vijukuu vyetu ambavyo kwa bahati mbaya wamekuwepo katika wakati huu, ingawa na sisi tupo. Watoto wetu wapo, vijukuu vyetu vipo, na sie tupo, lakini uwepo wetu tofauti na uwepo wao. Wao wanakabiliwa na hatari ya kutojitambua. Watoto wetu wanakabiliwa na hatari ya kutojitambua na hawana kinga ya mabaya yaliyopo ambayo yanawakabili wao. Sisi tuna afadhali kwa sababu ya utu uzima wetu, lakini wao ndio wanaona ndio sawa. Na ndio maana vitoto vyetu vikimaliza darasa la saba, wakati ule wa darasa la saba kafeli, anatafuta kujiajiri. Ajira inapatikana wapi? Kwenye bodaboda. Mtizame yule kijana wako ambaye sasa anaendesha bodaboda. Sheria za barabarani zilizotungwa na wahusika zake kwake zote sizo, naye ana sheria zake. Ndio maana utakuwa anamwambia dereva mwenziwe ambaye wanasubiri wote, oya, bodaboda haikai foleni. Yani sasa utapitaje hapa? Sasa mtizame mtu wenyewe unasema oya, bodaboda haikai foleni. Mtizame sasa hiyo shakli yake, tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, nywele kazi sokota sokota, kama shajaratu zaqum vile, ambayo ni taamu al-athim, kalmuhli yahli fil butun kaghali alhamim. Kwa hiyo hali wenzetu ndio hiyo, yani ile ajira na usafiri ule namna ulivyokuwa muhimu. Sidhani kama hapa kuna mtu kanusurika kupanda bodaboda, labda Sheikh nani, Sheikh Mahmudi, sijui kama imemnusuru, kwa sababu inafikia pahala pengine kufika kwa gari yako, Isuzu yako ile haifiki, na wewe unataka kwa haraka ndio ufike pale. Yule msee lazima akuchukue tu, na akisha kupakia hajui aliyempakia ni khalifa wa tariqa ash-Shadhiliya, wallahi hajui. Akishampakia akamweka, anaweka ule mziki wa singeli ule, unaona hivyo jamani, huyo ana maadili huyo. Umepakia Sheikh mwanachuoni tena kiongozi mwenye wafuasi Tanzania nzima, umempakia kwa haraka yake, wewe unamwekea mziki wa singeli, watu wakitizama yule Sheikh Mahmudi yaani pale corrugation, pale corrugation pale Sheikh Mahmudi anatikisika kwa sababu ya corrugation, wale wanasema Sheikh mziki umemchukua, kumbe corrugation ile kitikisi, wala la ibada masheikh kumbe wacheza singeli. Ad-dinu husnul khuluq. Jamani, mkisikia mtume amesema neno, maana ya maneno ya bwana mtume wallahi alazim, yani hamna tofauti na Qur'ani. Na Mungu pile anavyosema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wallahi haqqan in huwa illa wahyun yuha. Maadili, nenda katika ofisi yoyote ambayo ofisi sasa hivi ziko mikononi mwa vijana, namna watakavyokupokea na namna wanavyokupa huduma kama mtoto mwenzao.
Kama mtoto mwenzao. Na ukitaka huduma uipate na wewe ushuke uwe kama wao katika uslubi wa kuzungumza na katika kila kitu ambacho kinaduru pale. Jamani, wakati tunamsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujitahidi kujenga maadili ya watoto wetu, kwa sababu tatizo kubwa atamatul kubra. Hivi sasa hivi kuna watu wanaitwa mashehe wa sunna, hao ndo wameporomoka maadili kuliko mtu mwingine yoyote. Mtume anasimama kwa ajili ya jeneza la Yahudi, wao wanamwapiza Muislamu aliyekufa, wanasema mzandiki na mzushi, na watafurahi, na wengine wanatoka mfano na yule jongo pale msikiti yule akifa yule nani atalia yule? Sayyidina Ali anasema mwanadamu akifa kuna sehemu mbili zitamlilia. Sehemu ya kwanza pale alipokuwa anasujudia kusali, sehemu ya pili pale inapopita roho yake. Unasujudia, yani sehemu ya ardhi hakuna inayokulilia wewe, kwa maana hujapata kusujudu, hilo ndio tatizo. Kwa hiyo tujitahidi kujenga maadili, kwa sababu maadili ya sasa yana udanganyifu. Walimu wenyewe ndo wamekuwa ndo hao ambao